Ya 94 kwa taratibu ya Musahaf, na hivyo hivyo ni sura ya 12, ni sura ya 12 kwa taratibu ya kuteremusha sura ndani ya Qur'an, kabla sura, baada suratu Duha na kabla suratul Asr ndio literemuka suratu Sharh. Tunazungumza ni sura inayoitwa suratu Alam Nashrah katika Sahih Bukhari, hivyo hivyo yaitwa suratu Sharh, na kwa jina la tatu yaitwa suratu Ash-Sharh. Na suratu Sharh, ndugu zangu Waislamu, ni moja za sura zinazomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura iliyokuwa kabla yake ni suratu Duha. Suratu Duha, ndugu zangu Waislamu, yazungumzia zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na suratu Sharh yenyewe yamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, na sura inakuja baada yake ni sura tulisherehesha wiki iliyopita, Suratu Tin, yazungumzia mji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliposema wa hadha albaladil alamin, wa hadha albaladil amin. Tukitizama vizuri kwa mazingatio, tutapata hizi sura zote zina mafungamano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sio hizi sura peke yake, lakini Qur'ani nzima, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani nzima ni ina mafungamano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanachuoni wanasema ndani ya Qur'an anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutajwa viungo vitukufu za mwili wake au kutajwa utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au daraja yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 2672, yani 2672 fois kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutaja viungo vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutaja daraja yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kutaja utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 2672 katika aya 1072. Tizama hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamutaja Mtume Muhammad au kutaja viungo vyake au kutaja utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya idadi ngapi alitaja ndani ya Qur'an tukufu. Yamaanisha nini? Yamaanisha sisi hata tukaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusifu yetu haitafika hata 1% alivyomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an anatajwa viungo vyake, kama katika hii sura yetu Suratu Sharh tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam nashrah laka sadrak. Sadra anasema kiswadra, Mwenyezi Mungu anataja kifua yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Kifua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatajwa ndani ya Qur'an, sio kitu rahisi. Ndani ya hiyo hiyo sura moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja mgongo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja mgongo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo tutakuta aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja uso ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja mkono tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya zingine unapata Mwenyezi Mungu anataja sikio tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine unapata Mwenyezi Mungu anataja ulimi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viungo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zote ni viungo tukufu zinatajwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha takuja mtu anaanza kuzungumza, msimtajitaje Mtume Muhammad. Subhanallah. Kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fardhun. Imani yako kwanza haikamilike, lazima Mtume Muhammad akwe kwenye top.
Maana yake vitu vyote duniani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifuate ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiingie kwenye fitna ya Kiyahudi. Kuna kategori mbili ya viumbe huwa hawataki litajwe jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni Ibilisi. Ibilisi hataki itajwe jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wa pili, kategoria ya watu wa pili ni Mayahudi. Muyahudi, Yahudi yoyote hataki litajwe jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa fitna iliyoingia katika Uislamu ni fitna gani? Ni kutaka watu wasiwe wakitaja jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo tunaipata inaathiri baadhi ya Waislamu. Baadhi ya Waislamu wanaathirika na hizi fikra za Kiyahudi, wanaathirika nazo. Okay, ni Wayahudi waliileta ndani ya Uislamu direct. Wewe uko unajua ama hujue, ujue ama usijue, ni fikra iko ndani ya Uislamu. Kupinga iwalete watu nyinyi, maneno ya Muhammad alikuwa ni mwenzenu tu, ni mtu kawaida. Nyinyi alishawaletea Qur'ani, Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, maana yake tubakishe Qur'ani peke yake bila Muhammad. Ni fikra ziko ndani ya Uislamu, na kuna kundi hasa ndani ya Uislamu wanaitwa Qur'aniyuna, yani wao ni Qur'ani tu, hawana haja ya hadithi, hawana haja za suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unakuta baadhi ya watu sasa wanakuwa wanabaki, tukamsifu Muhammad, tukamsifu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tunafanya ushirki. Shirki gani? Kama ni shirki, Mwenyezi Mungu mwenyewe basi atatufundisha njia ya kufanya ile shirki mwenyewe. Sisi Waislamu kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadri yote tutatakikana tumsifu, wallahi haitafikia 1% ya alivyomsifu Mwenyezi Mungu, walivyomsifu malaika na walivyomsifu mitume waliotangulia kabla yake. 1% hatutafikia. Sisi kitu tuliziwiliwa nayo, tuliziwiliwa na kitu moja peke yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu nini? Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutahadharisha nini? Katutahadharisha tusimujalie walivyomujalia, yani tusimusifu kwa hali walivyomsifu nani? Walivyomsifu Wanaswara Isa bin Maryam. Naswara walimsifu Isa bin Maryam, walimsifu nini? Walimsifu ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, wana watu wengi wanaanguka kwenye makosa. Wanasema Mtume alikataa tusimsifu. La, Mtume hajakataa kusifiwa na hajakataa watu wamsifu, na dalili ni nyingi. Maswahaba wanamsifu mbele yake, wanamsifu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili ni nyingi. Lakini Mtume alisema katika kunisifu msinifikishe daraja walivyofikisha Isa bin Maryam. Walimfikisha, sisi wote tunajua Manaswara walimfikisha Isa bin Maryam wapi? Kumjalia kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ndio Mtume akatukomesha, msinifikishe. Alijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua katika umma kutakuja hivyo hivyo watu wanaweza kaenda odela ya limit, wanaweza wakaenda odela limit na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akatutahadharisha, lakini hajakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusifu, kwa kuwa yeye anasifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasifiwa na mitume, kasifiwa hivyo hivyo na waja wema wote waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja na viungo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa ndani ya Qur'ani kuonesha utukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mengi. Tizama katika hii sura yetu, tutapitia sura yetu, unamkuta Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa anamueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi shrah li sadri. Nabii Allah Musa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amukunjulie kifua chake ili apate kupambana na Firaun. Kwa kuwa kupambana na Firauna haisio jambo rahisi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amukunjulie kifua. Lakini tizama jambo alimuomba Nabii Allah Musa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia kipenzi wake, anampatia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampatia bila kuomba, alam nashrah laka sadrak. Mtume hakumuomba amkunjulie kifua. Katika ile lita anakuja nayo ya Qur'ani, kuchukua Qur'ani, kubeba Qur'ani, hajamuomba amkunjulie kifua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika langaji yetu tunasema Mwenyezi Mungu alishampreparele nini? Terrain. Lakini Nabii Allah Musa, mitume wengine huwa wanaomba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaomba anapewa.
Nabii Allah Musa anaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasirli, anasema wayasirli amri, anamwambia Mwenyezi Mungu unifanyie wepesi katika kupambana na Firaun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajamuomba, anamwambia waniyasiruka lilyusra, waniyasiruka lilyusra, na tulisha kufanyia wepesi katika mambo yako. Hivyo hivyo Nabii Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujalie ulimi wangu uwe mwepesi wa kufahamika, ujalie ulimi nipate ulimi uzuri, maneno yatoke ndani ya ulimi wangu mazuri, ulimi uwe mwepesi wa kuzungumza mambo yatafahamika kwa Firauna kwa njia ya rahisi na watu wanielewe zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama lile anampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kumuomba, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innama yassarnahu bilisanika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari tumekwisha kujalia mepesi mambo yote, ulimi wako tumejalia itafikisha maneno kwa fahamu yenye watu watafahamu bila kwa njia nyepesi zaidi. Hii ni utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuja baadhi ya hadithi. Katika baadhi ya hadithi ilikuja Nabii Allah Musa anamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, anamwambia, anamulilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kufu anni alsinati bani Israili. Anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie uwaziwie, ziwia ndimi za Bani Israeli kunizungumzia, ziwia ndimi za Bani Israeli kunitukana, ziwia ndimi ya Bani Israeli kunizungusha kwa maneno ya urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya riwaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia hadha lam ajalahu li, akamwambia mimi hilo jambo naliomba wewe Musa alayhi salam, jambo naliomba mimi mwenyewe sijajijalia li nafsi yangu mimi mwenyewe, kwa kuwa mimi mwenyewe sijasalimika na wale Bani Israeli. Bani Israeli wanitukana, Bani Israeli wanitolea mambo mabaya, na ni mimi ndio muumbaji niliwaumba, na mimi ndio nawaruzuku, na mimi ndio nawapatia kila kitu, lakini wananitolea maneno mabaya, wananishirikisha, wanafanya shirki, wanakufuru, wananitolea matusi. Akamwambia Nabii Allah Musa, kwa ile jambo mimi siwezi, kwa ile jambo mimi siwezi kukujibu ile ombi lako. Ndugu zangu Waislamu, hapa tunapata kupata mafunzo kuona kama daia yoyote, wakati wewe uko daia, wakati wewe unalingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitegemee kama utapata tu akei fasile, utapata tu watu wanakukaribisha, wanafurahi, kila mtu atakufurahia. La, hawatakufurahia, watu wote hawatakufurahia. Na ile naingia katika baadhi ya maduati, katika baadhi ya wanafunzi wanapotoka kusoma masomo tulabu elimu, wanapotoka wanakuja kusoma, anafika ndani ya mji, kwa kuwa alishakuwa na elimu, anaona kama anataka watu wote wampende moja kwa moja, watu wote wamsikilize mambo yote anazungumza, na ile haitaingia. Hawa ni mitume wanatuonesha, Mwenyezi Mungu anaonesha kama hautasalimika na ndimi ya watu. Watu watakuzungumzia vizuri na kutakuwa watu watakuzungumzia vibaya, na watu wengine watakupenda na wengine watakuchukia, na watu wengine watakupiga vita na wengine watakupatia soutien, watakupatia support. Ndugu zangu Waislamu, taona SURAH ASH-SHARH ilikuwa ni introduction kidogo tunaingilia, na inshallah tutasherehesha kwa darasa letu lijalo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan.